Wa zaidi ya watu 60,000 wanaotumia huduma ya vivuko kuvuka Kigamboni na Magogoni kila siku upo katika mashaka. Mashaka ya usalama wa watu hao yanatokana na ubovu wa vivuko hivyo unaosababishwa na kutofanyiwa matengenezo makubwa kwa mujibu wa sheria, ratiba na matakwa ya kitaalamu. Hali hiyo inazua hofu ya kuharibika kwa vivuko hivyo vikiwa safarini, kama ilivyowahi kutokea mara kadhaa vyombo hivyo vya usafiri wa majini vilipozima vikiwa na abiria katikati ya maji. Kwa mujibu wa taarifa ya Wakala wa Ufundi na Umeme Temesa, kwa siku ni zaidi ya abiria 60,000 wanaohudumiwa katika vivuko vya Magogoni na Kigamboni. Uchunguzi wa gazeti la Mwananchi umebaini vivuko hivyo aghalabu hupitiliza muda wa matengenezo makubwa ambayo ndiyo msingi wa uhai na ufanisi wake. Sheria ya usalama wa vyombo vya majini SOLAS ya mwaka 1974 inataka matengenezo makubwa ya vivuko vinavyotumika kwenye maji ya bahari yasizidi miaka 5. Lakini matengenezo hayo kwa mujibu wa sheria hiyo pia yanapaswa kufanyika chini ya miaka 5 kwa maelekezo ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za majini ya nchi husika baada ya kujiridhisha na ubovu wa kivuko. Mbali na matakwa ya kisheria, taarifa ya ubora wa vivuko Seaworthiness inaeleza injini za vivuko hivyo MV Kigamboni, Kazi na Magogoni zinapaswa kubadilishwa mara tu zitakapofanya kazi kwa saa 10,000. Katika uchunguzi huo uliofanywa na gazeti la Mwananchi umebainika ukiukwaji wa sheria ya SOLAS ya mwaka 1974 kwa kuwa baadhi ya vivuko vinavyotoa huduma Kigamboni vimefikisha miaka 6 bila kufanyiwa matengenezo makubwa huku vikiendelea kufanya kazi kwa mujibu wa ratiba ya matengenezo ambayo nakala tunayo. MV Magogoni ilipaswa kufanyiwa matengenezo makubwa mwanzoni mwa mwaka 2023, lakini hadi sasa haijafanyiwa. Hata hivyo, Mwananchi imearifiwa juu ya wakala wa huduma za meli TASAC kusitisha huduma za kivuko hicho kulinda usalama wa watumiaji, lakini bado kipo kazini kinatoa huduma. Nikimnukuu mmoja wa maofisa wa Temesa aliyezungumza nasi kwa sharti la kutotajwa jina, anasema inashindikana kutekelezeka kutokana na uhalisia wa mahitaji. Abiria ni wengi kuliko idadi ya vivuko, inalazimika kitumike hivyo hivyo. Mwisho wa kunukuu. Ukiachana na MV Kigamboni, MV Kazi ilifanyiwa matengenezo makubwa mwaka 2022 ikiwa injini zake zimefanya kazi saa 24,000 ambayo ni mara mbili zaidi ya matakwa ya kitaalamu. MV Magogoni nayo ambayo kwa sasa ipo katika matengenezo hayo ilipelekwa Februari mwaka jana, lakini hadi inapelekwa ilishapitiliza muda wa matengenezo kwa zaidi ya miaka 3. Kutokana na hali hiyo, kumekuwa na matukio kadhaa ya vivuko hivyo kuyumbishwa na upepo kwa urahisi, kadhalika kuzima vikiwa na abiria katikati ya maji. Januari 25 mwaka 2023, kivuko cha MV Kigamboni kilizima katikati ya maji na kulazimika kuvutwa kwa kamba. Hali kama hiyo ilitokea Mei 12 mwaka huo kwa kivuko hicho hicho, kadhalika Septemba 18 mwaka huo. Pengine tatizo ni bajeti. Kutozingatiwa kwa sheria, ratiba na matakwa ya kitaalamu kuhusu matengenezo makubwa ya vivuko hivyo kunachagizwa na kukosekana kwa fedha za kutekeleza kazi hiyo, kama inavyofafanuliwa na chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya serikali. Chanzo hicho kilichozungumza na Mwananchi kwa sharti la kutokutajwa kinasema matengenezo makubwa ya vivuko hugharamiwa na serikali kuu kupitia bajeti za mwaka. Bajeti hizo, anasema, aghalabu kuwa na vipaumbele lukuki na kutolewa kwake huwa kwa kusuasua. Mwananchi imethibitisha hilo kupitia mpango wa matengenezo ya kivuko cha MV Kigamboni unaotaka bajeti yake itolewe katika mwaka huu wa fedha unaoishia Julai. Licha ya mpango wa matengenezo kutaka hivyo na mwaka huo wa fedha kukaribia mwisho, hakuna kiasi chochote cha fedha kilichotolewa wala mkataba na mkandarasi kusainiwa. Katika hili uthibitisho pia tunao. Nikianza kunukuu chanzo hicho: hakuna fedha, ndiyo sababu matengenezo hayafanyiki. Mpango upo, Lakini serikali ina vipaumbele vingi, hadi matengenezo yafikiwe muda umeshapita. Mwisho wa kunukuu maelezo ya chanzo hicho. Kama hiyo haitoshi, masuala hayo hayo ya bajeti yanakwamisha kukamilika kwa matengenezo makubwa ya kivuko cha MV Magogoni. Kivuko hicho kilipelekwa nchini Kenya Februari mwaka jana kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo hayo kwa kipindi cha miezi 6, yaani hadi Agosti mwaka jana. Lakini uhalisia tangu kivuko hicho kipelekwe nchini humo imeshapita miezi 15 bila matengenezo hayo kukamilika na hakina dalili za kurejea nchini mwaka huu. Uchunguzi umebaini kuwa mkwamo huo unasababishwa na serikali kutokamilisha malipo ya mkandarasi kwa ajili ya matengenezo ya kivuko hicho. Malipo ya awali yaliyopaswa kufanywa tangu Februari mwaka jana yamefanyika Februari mwaka huu na uthibitisho tunao. Malipo hayo yaliyofanyika Februari mwaka huu ni 10% ya malipo yote ya shilingi bilioni 7.5 ambayo mkandarasi African Marine and General Engineering Company Limited anapaswa kulipa. Ofisa wa ngazi ya juu kutoka kampuni hiyo ya Mombasa nchini Kenya aliiambia Mwananchi kuwa hadi sasa ni kazi za awali ndizo zilizoanza kufanyika. Anaeleza matengenezo hayo yalipaswa kuanza mara tu kivuko hicho kilipofika katika karakana, lakini ilishindikana kwa kuwa serikali ya Tanzania haikuwa imelipa. Nikianza kumnukuu, matengenezo yanahitaji vipuli na vifaa vingine ambavyo African Marine and General Engineering Company Limited ilipaswa kuagiza kwa fedha. Kama hakuna fedha iliyolipwa, si rahisi kuanza kazi. Mwisho wa kunukuu. Anasema ofisa huyo aliomba hifadhi ya jina lake. Kwa mujibu wa ofisa huyo, malipo ya awali, yani advanced payment, yaliyopaswa kufanyika mwaka jana ndiyo yamelipwa Februari mwaka huu. Nikiendelea kumnukuu, kazi zimeanza, lakini zile za awali na matengenezo yale yanahitaji kubadilisha kila kitu, zikiwemo injini 4. Kwa hiyo hatujafikia hata kuagiza injini, ambao nao ni mchakato unaochukua zaidi ya miezi 6. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na mazingira hayo, MV Magogoni iliyotarajiwa kurejea nchini Agosti mwaka jana haina dalili za kurejea nchini hata mwaka huu utakapoisha. Alipoulizwa kuhusu hilo, mtendaji mkuu wa Temesa Lazaro Kalahala anasema shughuli zinaendelea na kivuko kitarejea bila kuweka wazi ni lini. Kuhusu kusuasua kwa malipo ya mkandarasi, mtendaji mkuu huyo hakuwa tayari kufafanua, akisisitiza serikali inaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha kazi hiyo inatekelezwa. Nikimnukuu, serikali inafanya kila namna kuhakikisha matengenezo yanafanyika ili kivuko kirejee na wananchi waendelee kupata huduma. Mwisho wa kunukuu. Alipoulizwa kuhusu vivuko kuchelewa kupelekwa kwenye matengenezo, Kilahala anakiri kuwa uwepo wa hali hiyo, akifafanua kuwa inasababishwa na mpangilio wa ratiba bila kuathiri huduma kwa wananchi. Anaijenga hoja hiyo kwa ufafanuzi kuwa baada ya kivuko cha MV Magogoni kurejea kutoka kwenye matengenezo, MV Kigamboni kitapelekwa kupata huduma hiyo. Nikimnukuu, matengenezo yamefanyika kwa kupishana. Mpango wetu ni kwamba MV Magogoni itakaporudi, MV Kigamboni itakwenda kwenye matengenezo. Mwisho wa kunukuu. Meneja wa ujenzi na matengenezo ya vivuko wa Temesa, Lukombe King'ombe, anasema kwa sababu mahitaji ya huduma za vivuko ni makubwa, hatua ya kuvipeleka katika matengenezo makubwa inafanyika bila kuathiri huduma hizo. Kwa mujibu wa wingi wa mahitaji, anasema ni vigumu kutoa vivuko vyote kwa pamoja kuvipeleka kwenye matengenezo, inalazimika kupeleka kimoja wakati vingine vikiendelea kuhudumia. Nikimnukuu, kuna idadi kubwa ya watu ambao maisha yao ya kila siku ni kuvuka kwa ajili ya kwenda Kariakoo na Posta kufuata riziki. Hii ndiyo inafanya tusivipeleke vyote kwenye matengenezo makubwa. Mwisho wa kunukuu. Usisite kutuambia ni yapi maoni yako kwenye bio comments hapo chini.